Wa Buza unachemka kwa vituko vya mchana kweupe.
Ni wazee vipi? Mbona tunafuata vichochoroni? Ah, mchawi nini sasa?
Chawe pesa. Nataka pesa.
Sasa pesa gani mpaka mnitole migoroli? Eh? Hela yenyewe vidusu kama mnanifuata vichochoroni. Sasa na mimi nawakimbia.
Unajifanya mjanja. Leta hela. Maisha hela. Eh bwana, watu hapa wanaishi kwa ajili ya hela.
Wewe lete pesa mambo yaishe.
Acheni hizo bwana, narushiana bwana. Kuna hela basi, sema endelee hivyo yani. Ah, sema nini sijapenda yani.
Tekenywa hela bwana hizo. Wewe vipi babu?
Baridi hapa yenyewe kibingwa. Sema nini sijapenda yani.
Ndio hela hiyo.
Ah, mnazingua bwana, shika.
Sasa je.
Sasa tufuatana vichochoroni.
Ndio hivyo ishaisha mwanangu. Wewe vipi babu, mbona hivyo?
Sema nini? Sijapenda wala nini? Mna yani nimemind yani kufuata fuata vichochoroni au kamu. Ah, mnaona kama mimi nawarushia au vipi?
Wazee, tusepeni.
Mtaa wa Buza unachemka kwa vituko vya mchana kweupe. Mwajuma Nchokoe, mwoneni.
Semeni. Shangazi wangu wa mchongo.
Wamesibuza wewe. Mimi sio shangazi yako wa mchongo. Mimi ni shangazi yako Oji. Kuwa na adabu.
Jomba naye kamwona shangazi ya Habiba kimbaumbau mwiko wa pilau kaja kwako mtoto hiha ziko majajaba kweli mjomba kiboko. Haya, tuachane na hayo. Vipi huko mtaa wangu, unaniwakilisha kweli?
Kuhusu kuwakilishwa hata usijali. Umewakilishwa vyema kabisa. Si unajua tena mtaa Buza waga washindi na jambo. Mama tembea unavimba, tembea kifua mbele. Tembea ukijiamini, linga mama tamba. Imekuwakilisha vyema.
Nashukuru sana vijana wangu, na asante shangazi yangu wa mchongo kwa kuniletea taarifa.
Mtaa wa Buza unachemka kwa vituko vya mchana kweupe. Mwajuma Nchokoe, mwoneni, ana haya wala aibu ndio nini?
Huyu mtoto hana adabu hata kidogo.
Hivyo mwanamke, wewe unajielewa kweli wewe? Kilichokufanya kikusimamishe hapa kama kengele ya kanisa ni kitu gani hasa?
Lakini mume wangu, nimekuwa unatokea kule nikaona sio mbaya kusubiri hapa ili tufuatane.
Tufuatane twende wapi mke wangu? Aliyakuwa mimi nyumbani napajua. Eh? Kama ulikuwa unajua unayemfuata huko mumeo ni kipofu, bora ungekuja na fimbo kwa ajili ya kuniongoza ili upate kunipeleka nyumbani. Lakini mimi mwenyewe nyumbani napajua. Halafu kinachokufanya utoe miguu yako hizo fito zako hizo za genge hizo kukupeleka na majumba ya watu ni kitu gani? Eh?
Mume wangu, mimi watu wameniambia kuwa wamekuona unaingia chumbani kwa Semeni.
Lakini mume wangu, wewe unasikiliza sana watu, si ndio? Hivi wewe una ugeni nao mtaabuza? Una ugeni nao? Kipi ukijui hapa? Kipi hujasikia? Hivi kipi ukijui kwenye kinachofanyika kwenye huu mtaa Buza? Huu mtaa sio mtoto mdogo, sio mkubwa, sio mwanamke, sio mwanaume. Wote ni wambea tu. Nao wananionea wivu. Eh? Wewe umepata mume bora, mume mzuri, mume msikivu, mume mtulivu. Umenielewa sijui? Hivi mimi nitembee na Semeni hali ya kuwa najua kama wewe ni rafiki yako wa kindaki ndaki, akitoa mguu yeye unaweka wewe. Nitembee naye kweli yule mimi tumbo paja kweli? Semeni. Eh? Nitembee naye mimi? Yaani nimekuwa mchafu, mchafu kupitiliza. Uchafu gani niliokuwa nao zaidi ya kutembea na Semeni mimi? Nitembee na Semeni mimi? Mke wangu, mimi nakupenda. Siwezi kutoka na Semeni.
Semeni yenyewe unamuona, wewe mke wangu alisi nikwambie vipi kuhusu Semeni? Ah.
Basi nisamee mume wangu. Si unajua tu vijiwivu hivu, eh? Mimi na unajua mwili mmoja.
Yaani wewe jamaa ni snitch kumbe. Tumekukabidhi mikoba yote ya kuongoza timu yetu. Lakini una lolote wewe.
Kioka, hebu naomba uache matusi yako rejareja. Usinichi wangu mimi uko wapi? Kama kupambana tumepambana wote mwanzo mwisho. Na tulifanya kila kitu. Nakumbuka kuwa kwa mganga tulienda wote na mapawa maopo tulipewa wote na mganga. Na wewe ndio ulimtafuta yule mganga. Mganga wako snitch na mbovu. Sasa cha kukwambia kitu kimoja. Yule mganga wako nilishamfanya kitu kibaya na ataenda kukuhadisia. Na mimi changu nimechukua kwa sababu cha mwanaume akilali ugenini. Mimi nina majukumu. Umeelewa sijui? Cha mwanaume akilali ugenini. Sasa wewe na wale mbugira mbugira wenzako ndio mtajuana wenyewe, mtabebeana mbeleko gani? Tuondoke mke wangu.
Semeni, nilikuacha kule kwa kuwa tulikuwa mpilani, ila nina yako ya kukupa.
Mama Bonge, yapi tena hayo?
Ajabu sana, vioja visivyoisha ndani ya mtaa. Hivi wewe na Habiba si marafiki? Ukaona urafiki wenu ili unoge, bora utembee na mumewe.
Kwani Mabonge unalipo unalotafuta kutoka kwangu? Una yako kibao ya kufanya, ila kuto kuchimba wenzio. Naomba unikome kunifuatilia tena, ukome Mabonge. Yeah.
Ndivyo inavyokuaga. Mwizi akiambiwa kweli huwa anatatarika kama chumvi ya mawe iko kwenye moto. Ndio nimeshakwambia mume anauma. Unachokifanya wewe sio jambo jema. Kwani wanaume wameisha? Eh? Na kuuliza we Semeni, wanaume wameisha mpaka kutoka na mume wa shoga yako? Huna hata haya.
Mimi sijali, ninachokiangalia ni namna mtu anavyoweza kukidhi haja zangu. Kama ulikuwa unataka habari na hauna habari, basi mume ni naye na ninatamba naye na tuko lele. Anavyotaka na mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Mliangalie, sijui likoje.
Mzee vipi? Mbona hivyo yani?
Wewe acha tu brother. Yaani katika siku ambazo nimefanya ujinga ni leo. Na hii siku sitosahau katika maisha yangu.
Kwa nini tena?
Brother, mimi si nimeokota dem leo. Nimeokota dem nikajua nimepata mwanamke. Nikajua nimepata mwanamke mstaarabu, lakini kilichonikuta Mungu mwenyewe anajua. Brother, nimeleta michongo ya tamaa. Nimeenda naye mpaka sehemu husika. Nimefanya yangu. Baada ya kumpa hela ambayo tumekubaliana. Si nikaita tamaa. Nikampa buku. Alichokifanya sasa. Yule mwanamke chizi. Wewe akanipola wallet yangu pamoja na simu afu kapenya.
Pole kaka.
Sasa mimi sijakubali kwa sababu ile wallet yangu ina vitu muhimu. Nikamuungia. Wewe anakimbia afu sijui wapi naenda. Kananipitia chochoro na mimi napita. Anapita huku na mimi napita, nimekuja kujikuta nimeibukia Uswahilini ndani ndani huko. Wanapaita sijui mtaa wa Buza. Nimefika pale Odem kasimama brother. Najiuliza Odem kasimama kwa nini afu anatamba ananitukana. Ananitukana kisha ananiambia kama unaweza kweli wewe mwanaume kweli vuka huu mstari.
Nataka niende nikachukua wallet yangu na simu. Pembeni kuna wazee wanacheza bao bro, wamesimama na mapanga. Yaani mimi sijaamini kwanza kaangalia wazee kweli. Brother, nikasema hapa mimi nimeisha. Hivi nirudi nyuma. Katamba yule mwanamke katamba. Nimeshindwa kufanya chochote bro.
Da. Oa ndugu yangu Lamso, kwanza pole. Tena pole kisawa sawa. Yaani ulivyotaja mtaa Buza, yaani moyo wangu mpaka umesisimka hivi yani. Yaani mtaa naujua, yaani tena naujua sana. Huyu mtaa ni shida. Yaani mpaka mtoto mchanga akizaliwa anashika shoka.
Oe.
Ai, tena nakufuata winja winja akwambia bwana toa kitu chako, toa, toa. Wewe unataka kudinda? Huu umati umetokea nyuma.
Alafu kweli unajua unachokisema wewe hii kina make sense kwa sababu mimi mwenyewe nimeshangaa sana wale wazee, unajua walikuwa wanacheza bao wako busy kabisa na mambo yao. Lakini cha ajabu wamechomoa mapanga chini ya mkeka ambao walikuwa wamekaa wanacheza bao.
Mimi cha kushauri lishatokea hilo. Kalimitokea, yani kuangalia tu namna nyingine ya kufanya hapo.
Sasa hapa hatuwezi tukafanya namna, labda tukaenda ili niweze kupata vitu vyangu.
Da, rafiki yangu wewe Lamso wewe. Mimi nakwambia mwanangu, yaani nakwambia bwana, naambia mimi niende kwa mimi kwa nirudisha. Yaani kwa sirudi, yani sirudi hata kwa nini? Wewe ule mtani shida ni mtawe.